Oh, angalia. Unacheki sometimes manzee ukiwa mtaani unaona wasee wanaongea mbaya kukuhusu. Saa zingine unafikiria wanakuchukia. I tend to think it's not the hate that I have for you. Ni madharau. Unajua kwa nini wanakudharau? Because you're not working on yourself enough. Ndio sababu wanabonga mbaya. Unakutana na wasee, unatoa point ulikuwa unafikiri ni ya maana. Na wanacheka. They just laugh at you and you're like, what's wrong? Why are they laughing? Do you know why? Sometimes it's the things that they have been taught about you. And sometimes it's the things that you have not done well enough as a man. So if only I could advise you, ningekwambia manze, invest in yourself, work in yourself, work on you until they give you the respect that you deserve. For example, mko kwa club na maboys nyote mmekaa chini, mnapewa, wala upewa kaa sisi. And then boy fulani anaamka anakuambia ni aje Freeman. So ndio tuletee mafegi pale. Umetumwa tu, inakaa rahisi. Lakini mzee ametoa wapi guts za kukutuma mafegi? Ama unasikia ni aje John Des? Si unitie kale kademu. Yaani out of hii crowd yote ameangalia akaona ni wewe tu unaweza tuma demu. You know why? Because you're not buying. That's why you're being sent. They make you their bitch. That's how they use you whichever way they want. Because they know you have no other option. You either sit there, shut up your puny ass, or just walk. I know you think I'm a hater. Kwani ule msee unafikiria wewe ni wingman manze, wewe ndo unakutengenezea kama boy wako madem. Unatumagwa matei, wewe ndo unajua wapi watu watatoa shisha. Wewe unajua wapi watu watatoa ganja and stuff like that. Have you ever wondered why they don't know where it's found? Do you think they don't even know where the ganja is found? Or is that because you are the lowest in the circle? That's why they use you. Just in case you are caught, it's you who is caught. It's not them. I'm just thinking. Don't react. Jiulize ni nini haujafanya ndio sababu unatumatuma huyo mzee. I'm just saying. Nothing personal.